Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunamsikiliza Imam Shafii rahimahullah. Qila lilimam Shafii, ya Imam, dullana ala wajib wa aujab wa ajib wa ajab wa sa'b wa as'ab wa qarib wa aqrab. Qala واجب الناس أن يتوبوا، ولكن ترك الذنوب أوجب، والدهر في تصرفه عجيب، وغفلة الناس عنه أعجب، والصبر عند المصائب صعب، ولكن فوات الثواب أصعب، وكل ما تتمنى قريب، والموت من دون ذلك أقرب. Haya maneno ya Imam Shafii anasema, aliulizwa, qila lilimam Shafii, aliulizwa, palisemwa kwa kuulizwa yeye, ya Imam, ewe Imam, dulluna, tuelekeze, tufahamishe, ala wajib, juu ya mambo mane haya, wajib wa aujab, lilokuwa wajib na lilokuwa wajib zaidi, wa ajib ni jambo geni kabisa, wa ajab lilokuwa geni zaidi, wa saab wa asab, na tufahamishe kuhusu jambo gumu na lilokuwa gumu zaidi, wa qarib wa aqrab, na jambo lililokuwa karibu na lililokuwa karibu zaidi. Hapa wajib na aujab, ajib, ajab, saab, asab, qarib, aqrab, maneno mane haya na yametumika baina ya neno na lililolinganishwa nalo lilikuwa gumu zaidi. Haya, kama wanasema kwa Kiingereza wanasema comparative degree, big and bigger, small and smaller, au kutumia interesting, more interesting. Kwa hivyo ni sigha ya nini? Ya neno, mfumo wa neno na lilikuwa kubwa zaidi kwa kulinganisha nalo. Kwa hivyo hapa Imamu Shafii alipoulizwa mambo haya akasema, qala, akasema wajib, jambo lilokuwa la wajib ni la lazima, lazima litekelezwe. Wajibu nnas an yatubu, ni wajibu kwa mabinadamu lazima atubu, arudi kwa Mola wake na afuatilie mbio tauba, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotufahamisha hivyo. Anajua tunafanya makosa, kullu ibn adam khata, kila binadamu afanya makosa, lakini tubu, watubu ila Allah, tubuni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa ule udhaifu wetu, kwa kufanya makosa na maasi, Mwenyezi Mungu Arhamur Rahimin anataka tutubu na kutuhimiza tufanye jambo hilo. Na mtu aliyotubu min qarib, kwa pale mara tu baada ya kufanya kosa lake, ni basi huyo anapata rehma kwa Mwenyezi Mungu zaidi na radhi za Mola zinamfikia haraka. Lakini wajibu annas an yatubu, ni wajibu kwa watu kutubu. Hivi ndivyo tunavyoelekezwa na Mwenyezi Mungu. Walakin tarku dhunub, lakini anasema kuacha dhambi ili usifanye hata kabidi uanze kutubia. Walakin tarku dhunub aujab, linalotakiwa zaidi ni kuacha madhambi, usiingie katika madhambi. Ikiwa wajib ni kutubu kwa madhambi uliyofanya, ikiwa hujafanya madhambi, je, umekuwa karibu zaidi, unalotakiwa usifanye dhambi, lakini ndio ukikosea tena unayo njia ya kuepukana nayo, nayo ni kutubu. Kwa hivyo aujab ni kuacha dhambi kabisa. Akasema pia wadahru fi tasarrufihi ajib, wadahru fi tasarrufihi ajib wa ghaflatu nnasi anhu ajab. Anasema jambo la kushangaza Namna wakati unapokwenda na namna gani wakati unapofanya mambo yake, unavyotasarrafu kwa watu, nyakati, mambo mengi yanatokezea katika nyakati. Kwa hivyo katika nyakati hizi na mambo yanayotokezea ni jambo la ajabu, jambo la kushangaza, jambo geni kabisa. Lakini akasema wa ghaflatu nnasi anhu ajab, wa ghaflatu nnasi anhu ajab, na kule watu kughafilishwa na wakati na mambo wanavyokwenda, wakashughulikia na matamanio yao, hawahum, mapendekezo yao, basi hawa watu wanakwenda na wakati, wanasema tunakwenda na wakati. Kwa hivyo mtu anaghafilika hata anaingia katika maasi, anazama. Wa kunna nakhudhu maa alkhaidhin, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe na tulikuwa tukizama kwenye maasi pamoja na wenye kuzama. Kwa hivyo dahr, wakati unapopita katika mtu maisha yake, anakuwa anaghafilika mpaka anazama katika maasi. Lakini ikiwa wewe mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu na mwenye ucha Mungu, na kwa siku zote unamwogopa Allah na kuogopa kusimamishwa mbele yake, uko katika mwamko wa kidini kwamba wewe siku zote unataka uwe katika nini, kuwa katika hali ya kwamba Allah akukute na wewe uko unatekeleza yale aliyokuamrisha. Kwa hivyo watu wanaoghafilika wakazama wakawacha maamrisho ya Allah wakienda katika maasi, hili ndio jambo la kushangaza zaidi, ni jambo ngeni zaidi. Vipi watu wanaghafilika na kuzama katika maasi badala ya kukaa kutekeleza maamrisho ya Allah na kuogopa moto, na ilhali kesho wanakwenda kusimama mbele ya Allah, atasema nini? Akasema Imam Shafi, wasabr inda almasaibi sa'b, kuwa na subra unapofikwa na mambo, basi subra ni ngumu sana, saaba, ngumu, jambo gumu sana kuweza kuwa na subra mambo masaibu yanapokufikia. Lakini je, walakin fawatu thawabi as'ab, ikiwa dhambi au mambo magumu yanakufika na wewe ukadharau ukapuuza, halafu subra ndio yenye kukuletea thawabu chungu zima. Kule kusubiri na thawabu zikakupita ndo hazirudi tena, hilo ni gumu zaidi. Tunavyoambiwa wasabirina fil ba'sai wadharra, katika raha, katika shida, katika tabu, msubiri ili mpate thawabu. Usiweza kusubiri ukatekeleza ukafanya maasi ukazama kwenye maasi kwa sababu ya subra yako ndogo, thawabu zinakupita ndugu yangu. Akasema la mwisho, wa kullu ma tatamanna qarib, na kila unalotamani liko karibu na wewe, lakini je, walmautu min duni dhalika aqrab, na mauti bila kupata lile unalotamani liko karibu zaidi, mauti yako karibu zaidi, bila kufikiria yale ambayo ulionatamani kwamba yako karibu utayapata, kumbe mauti yako karibu zaidi.